Baba, karibu.
Kiongozi.
Naona umewahi asubuhi sana.
Ya nimewahi asubuhi nikaona utaenda kazini.
Ndo tunajiandaa andaa.
Okay.
Ndio.
Na najua umelipa kodi.
Nimelipa mpaka mwezi wa 9.
Na nimepata risiti, nimepata risiti.
Ndio.
Lakini we ni mpangaji wangu na mi ni mwenye nyumba si eti?
Mhm. Ndio.
Kwa pale ninapokuwa kuna kitu si ni bora nikawa nakwambia wewe.
Mm. Ah, ni jambo zuri baba.
Ya kuliko watu huko mtaani wakasema yule mwenye nyumba mpangaji wa fulani, mwenye wapangaji kina fulani anadaiwa vikoba, anadaiwa nini, wakati mie wenzangu nikawa nasema wewe kama wewe, nikasema hii tarehe 1, hii tarehe 2 ni kuwahi mapema kabla hujautumia mshahara, kwamba yani niko kwenye mfumo kama uwindaji hivi, lakini nilikuwa naomba kama utakuwa na 50,000 uniazime 50 net tu, halafu kwenye kodi yako kule mbele utakuja kufix.
Jambo zuri. Mm. Ah, mbaya. Mm. Mm. Mhm. Mm. Yaani unaomba.
Ah, no, yaani wewe uniazime hiyo 50,000, halafu unapokuja kulipa kodi ya mwezi wa 12 na wa kwanza utakata 50 yako.
Mm. 50,000.
Eh.
Sasa baba, sema ah, lakini
50,000
50 umesema.
ya 50.
Yeah.
Mm. Nashukuru sana lakini sasa unajua hivi, unamjua nani?
Mm.
Unamjuaga mtoto wangu yule wa Mwanza?
Yule Amina.
Wa Mwanza eh, yule binti anakuja, ameshamaliza, wamefunga chuo kwa anakuja, anakuja sasa.
Mhm. Anakuja. Okay. Mm.
Nikasema mwanangu, yule binti ni kama kijana mwenzio hivi, ni kama kijana mwenzio, lakini huko anakotoka, unaona huko anakotoka mabasi kule sijui nini nini nini.
Mm. Mimi. Mm. Mm. Mm.
Nikasema hivi, unajua nimekwama nauli ya kum nikasema kama wewe utaniazima hata shilingi 20,000 sio mbaya, nimtumie apate nauli tu ya kula njiani, anakula kitu gani kwenye mabasi, niazime 20 tena, na hiyo utakata kwenye kodi humo humo yeah.
Amina. 20 kwenye kodi mwezi wa 9.
He, mwezi wa kata kwenye yeah. Mi unajua kuna siku nitakuja kukupa mwezi mmoja wa free.
Sawa, sawa. Binadamu 20 hii hapa bwana, Amina afike salama.
Mm. Sawa, atakuja akifika tu mi nitakwambia.
Sawa. Mm.
Yeah, nitakwambia kabisa mapema kabisa.
Okay.
Nitakwambia mapema kabisa. Nashukuru sana ndugu yangu, na uwe na amani.
Hamna shida.
Hii nyumba unajua, katika wapangaji wote wewe ndo una nafuu zaidi.
Sawa sawa. Na nafuu. Sasa baba, samahani.
Na pia nilikuwa nataka kusemaje, sorry, mimi mwenzako pale kazini kuna mtu huwa ananipiga vita sana,
Mm. Yaani vita ngumi mnapigana.
yaani ananipiga vita, ananipiga vita sana bosi wangu mimi anifukuze kazi.
Mhm.
Sasa yote hiyo unajua eti kwa sababu ananidai 20,000.
Mm.
20,000 ni kitu cha kumpiga vita mtu
Sio kwanza wewe sio wa kudaiwa 20,000 kwanza.
kabisa. Mi sio mtu wa kudaiwa 20,000.
Mm.
Sikia wewe, cha kufanya, mi ni mwenye nyumba yako, niamini, niamini, weka imani yako kwangu, niazime 20.
Sasa baba,
Mi sio baba.
sawa, sio babangu, lakini baba mwenye nyumba.
Sikia, niamini katika hili moja tu, sitakuangusha tena. Niazime 20 tu, na mi sitakusumbua tena.
20,000. 20.
Oh, ndo ilibaki
20,000 hapa.
we una mshahara wameshawapatia
Si 20,000? 20,000 hapa babangu.
zimeisha. Okay, sawa.
Eh.
Mm. Sawa, basi ndo kama hivyo.
Unaweza ukaenda tu baba, maana mimi naenda kazini.
Nikaenda mara ni unaenda kazini pia.
Eh,
Sawa basi, jioni nitakuja uniazime simu yako, nataka nipige picha jiposti mtandaoni.
jioni.
Saa hizi kwani simu yako ina kazi sana?
Hamna, sasa hivi imezima cha.
Wewe unavyojiandaa imezima chaji, basi niichomeke chaji, nataka niichomeke chaji alafu nataka niingie Snapchat.
Imezima. Nitatajia tu kazini. Baba samahani, baba naomba sawa, naomba unisikilize baba.
Mm, mm, mm.
Afu baba, nataka nikwambie kitu. Hebu wewe unavaa vizuri. Watu wameanza kuongea.
Lazima 30,000.
Ngoja, ngoja kwanza.
Kuna mashati pale mazuri,
Ngoja nikupe tu yaliyo. Watu wameanza kuongea, mwenye nyumba yenu anaweza akawa mchawi.
ni mchana.
Sasa wewe hela zote tunazokupa hizi, bado unakuja una azima nyingine tu hazina hata sababu.
Sikia. Nani?
Bado unavaa hivi kweli baba mwenye nyumba kweli?
Sikia, ni kweli natakiwa sikia wote,
Sawa, mshahara wangu wote umeumaliza leo. Unaniambia wote mshahara wangu umeumaliza. Basi vaa vizuri.
haina shida.
Kwa hiyo shati langu tena la nini?
Niazime shati lako, nataka shati la batiki, lazima batiki, shati lako lolote, kama na shati zuri niazime.
Sawa baba, samahani. Una sawa sawa, ngoja samahani. Haya, nakuletea.
Unaona kama ni kama imeathirika.
Hamna, nakuletea.
Umegathirika?
Nakuletea shati.
Haya, sawa.